Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Wale wanashughulika kucheza. Akanyanyua shingo yake akamuuliza, kam tahfadh min alquran? Akamwambia la shay. Anaendelea kucheza. Kam tahfadh min hadithi rasulillah? Akamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Kam tahfadh min ash'ar wa abiyat aljahiliya? Akamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Kila anachomuuliza anamwambia hakuna kitu, hakuna kitu. Akamuuliza, una ilmu gani? Una chochote kingine, labda tiba au nini cha kuweza kuwanufaisha Waislamu? Anamwambia la shay. Wanaendelea kucheza. Yule mwenzake anayecheza na mtawala anamwambia mjibu basi, kisha kuja. Anamwambia mjibu nani na hakuna mtu hapa, la shay. Sasa tusiwe watu ambao ni nothing katika hii dunia. Kuna mfano mmoja wa ulama wa ilmi alijtimai wanasema, in lam tuzid shay'an fi hadhihi dunya kunta anta zaid, ikiwa hukuzidisha kitu, hukuleta jambo, hukufanya kitu cha manufaa chenye kuwafaa wenzako katika hii dunia, itakuwa umezidi wewe kuja hapa dunia. Lazima uchakarike. Walidhalik rawa Tabrani an Abdillah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma anna rajulan jaa ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala lahu ya rasul Allah man ahabbu nnasi ila Allah wa ma ahabbu al-a'mali ila Allah. Haya ni masala muhimu sana, labda kila mmoja wetu atapenda kusikia majawabu yake. Huyu bwana aliuliza maswali muhimu kumuuliza Mtume ili yaje kutufaa na sisi huku. Ni nani mtu mwenye kupendeza zaidi kwa Allah ya Rasulullah, na ni amali gani inayopendwa sana na Allah? Mtume akajibu akamwambia, ahabbu nnasi ila Allah anfa'uhum linnas, mwenye kupendeza sana kwa Allah, mtu anayempenda Allah ni yule ambaye anasababisha manufaa kwa watu wengine, anayewafaa ndugu zake, anayewafaa watu wake. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah sururun tudkhiluhu fi muslim, sururun tudkhiluhu fi qalbi akhika almuslim. Na amali ipendwayo sana na Allah ni ile furaha unayoingiza katika moyo wa ndugu yako Muislamu. Ungeishi unavyoishi, hivi vitu viwili ni muhimu sana. Mtume hajamaliza katika hii hadithi, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, ahabbu al-a'mali ila Allahi sururun tudkhiluhu fi qalbi akhika almuslim. Kumbe ile kumfanya ndugu yako awe na furaha ni amali kubwa sana. Afurahi, apende ni amali kubwa sana. Kumuudhi mwenzako ndio matatizo, lakini kumfurahisha ni amali kubwa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema badala ya kuingiza furaha, anasema au tasuddu anhu ju'an, au takshifu anhu kurbatan, au taqdi anhu dainan. Angalia haya mambo vizuri yasemayo Mtume. Kama hukutia furaha katika moyo wake, mlipie deni analodaiwa, muondoshe njaa aliyoipata, mkidhie haja, muondoshe kero lililomgubika. Mambo matatu hayo anasema Mtume katika kumalizia mawili yaliyobaki katika hii hadithi, wala an amshi maa akhi li fi qada'i hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha shahran. Na mimi akaja ndugu yangu mwenye haja nikamtatulia haja zake, hilo kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu katika msikiti wangu huu. Shurahu alhadith anasema wa ashara an-nabiyyu ila masjidihi sharif, akaashiria Mtume msikitini kwake.
Ndugu yangu kuja nikamkidhia haja zake, akaondoka amelipata alilolitaka, kwangu ni bora kuliko kukaa itikafu msikitini mwezi mzima. Wa man masha maa akhihi fi qada'i hajatihi athbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam, na mwenye kwenda na ndugu yake katika kukidhi haja yake na kumwondoshea matatizo yake, Mwenyezi Mungu atazithubutisha nyayo zake siku ambayo nyayo zitakuwa zinateleza. Ndugu zangu, hadithi hii ukiangalia vizuri inazungumzia suala zito la watu kuwajali watu wengine, na suala hili linakaribia kuwa yatima illa man rahima rabbuk katika mujtama wa Kiislamu. Anasema msemaji, laula almashaqqatu lasada nnasu kulluhum aljudu yufqiru waliqdamu qattalu. Anasema kama si mashaka na tabu na uzito, watu wote wangekuwa wana sifa duniani. Yani laula almashaqqatu lasada nnasu kulluhum, ingelikuwa sio mashaka, tabu, uzito, watu wote wangekuwa wana furaha kwa kuitwa mabwana, kwa kuitwa wakarimu, kwa kuitwa mashujaa. Lakini anasema aljudu yufqiru, ukarimu unamfanya mtu akose alichokuwa nacho, yani unakufukarisha. Ukarimu inabidi utoe kilichokuwa unacho, kinapungua, lakini kidini na kiimani hakipungui. Ma naqasa malun min sadaqa, lakini anasema aljudu yufqiru, ukarimu unafukarisha, ukarimu unakunyang'anya ulichokuwa nacho mkononi. Sasa unataka kusifiwa kwamba fulani ni mkarimu sana, lakini kutoa ulichokuwa nacho mkononi hutoi. Huitwi mkarimu mpaka ulichokuwa nacho. Ndio ile maana laula almashaqqa lasada nnasu kulluhum. Kuna mashaka ya kutoa. Kuitwa mkarimu unapitia aqabat. Kuipata pepo, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kuna aqabat. Kuufikia Uislamu wa kweli. Ndugu zangu, Uislamu wa kweli ni pale mtu anapojali shida za mtu mwingine. Angalia sura zilizokuja katika maudhui ya mtu kumjali mwingine. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Ukiangalia ni sura ndogo, lakini maghzah wa maanah wa marmah adhima. Je, umemuona yule mwenye kuikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u alyatima wa la yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Allah kaita kukadhibisha dini kwa watu ambao hawajali maisha ya watu wengine. Allah kaita kuikufuru, kuikana dini kama fadhalika alladhi yad'u alyatim, hushughuliki na mayatima, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, sio hulishi, huhamasishi. Yani kulisha, si huna pesa wewe usema mimi nitatoa nini jamani, na mimi sina kazi. Hapana, hapa unachukuliwa hatua na kulaumiwa kwa sababu na wewe hukusimama ukawaambia ndugu zako Waislamu, jamani, kuna ndugu zetu pale hali zao nimeziona mbaya, hebu tuwashughulikieni. Wewe huhamasishi, pia unaingia hatiani. Wale wanaokwenda kupewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Hawa wana mambo wameyafanya, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapenda. Sikiliza Allah katika hizi aya anazowaambia, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Allahumma ij'alna minhum.
Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Mahalla shahid, limadha kullu hadha? Kwa nini hizi aya zote hizi za kutisha anaambiwa huyu mtu? Kwa nini mchukueni, mumfunge, mumtupe katikati ya moto wa Jahannam? Kwa nini? Aljawab, innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa alkhati'un. Allahumma la taj'alna minhum. Kumbe zahma zote hizi, innahu kana la yu'minu billahi alazim, adhambu raqam wahid, hakuwa akimwamini Allah huyo mkubwa. La pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hakuhamasisha katika suala zima la kuwalisha maskini. Juzi juzi nilisoma habari za kutisha mtokea mmoja katika nchi za Kiarabu, eti yuko mtu ameingia nyumbani kwake na binti yake pembeni, wakakaa kitako, wamekufa huku wamekaa kwa njaa, hakuna mwenye kuwatizama. Ukiangalia wamekonda mili mpaka wamenyambulika nyama, wamekufa, wamekuwa kama skeleton kwa njaa, njaa imewaua. Hakuna Waislamu wanaotembeleana kujua hali za ndugu zao ziko vipi, kila mmoja na nyumba yake na familia yake na watoto wake na aila yake, mtajijua wenyewe huko. Mtume anasema laisa bimuslimin man bata shab'an wa jaruhu jai', si Muislamu huyo anayelala ameshiba, jirani yake anahangaika njaa. Katika karne ya 20 watu wamekufa na njaa, Ethiopia wapi, Eritrea, na nchi zetu za Kiislamu wapo wengi. Vipi tumeachana mpaka tunakufa njaa, ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu hili suala la kushughulika na hali za watu wengine limekuwa nadra. Lakini pia katika aya nyingi ambazo unakuta mwisho Allah anawatia watu hatiani kama hii, innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskini, ziko nyingi. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallin wa lam naku nut'imu almiskin. Lipi lilowapeleka katika moto wa saqar? Wanasema dhambi nambari moja, lam naku min almusallin, kwanza hatukuswali. Wa lam naku nut'imu almiskin, nambari mbili hatukulisha maskini. Sisi swala la kulisha maskini watu wakilizungumza wanaanza sasa, wanataka kuanza michango sasa, ehe. Lakini kumbe ni swala nyeti, na mimi najua kwamba ukitaka kuchukiza katika jamii za Kiislamu waambie watu kuhusu masala ya kuwajali watu wengine. Mimi familia yangu inanishinda, nataka nikamsaidie mtu hanihusu ndewe wala sikio. Kumbe huo ndio Uislamu wenyewe, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alivyokuwa mkarimu mpaka mmoja alimsifu akasema, tarahu idha ma jitahu mutahallilan kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu. Anasema ukimwendea kwa shida zako unaona uso wake unavyomemetuka kwa furaha. Yaani unamwendea na shida, lakini unaona uso wake unavyofurahi. Kaannaka tu'tihi alladhi anta sailuhu, utadhani kile ulichokwenda kumuomba wewe ndo umeenda kumpa, si anayeombwa. Ile furaha zaidi kati yake na anayepokea unaipata kwa anayepokea. Lakini kwa Mtume ilikuwa bilaks, Wewe unayekwenda kupokea, furaha yake yeye inakuzidi wewe unayekwenda kupokea.
Sallu alayhi.
Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alisema walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Allah kataja hii sehemu, jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum. Siku hizo mali zao, kanzu zao, dhahabu zao walizoziweka bila ya kutumia kuwajali wengine zitayayushwa, alafu litakuwa chombo kama pasi, wanapigwa nazo katika paji zao za uso na mbavu zao na migongo yao, kwa sababu sehemu hizi ndizo hatari. Unakwenda bwana, kuna msikiti pahala tunataka kukamilisha, imebaki mabati tu na misikiti mingi, kwa nini hamjaona mtu mwingine? Mimi nishajenga, imetosha. Ukienda mara pili, hamnipi hata furaha. Kwani mlikuwa wapi watu walipopewa pesa? Anasema kwanza kuna watu usiende katika kuwapitia, maanake watakupa tafash tu ya kukuombaomba. Leo msikiti, kesho madrasa, kesho mabuku, kesho watoto, kesho njaa. Kuna watu wanaona hivyo. Sasa akikuona mara nyingi anakukunjia uso, ehe, huyo anakuja, rungu hilo linakuja, rungu.
Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.